Wewe una masiara nini na Khalid Aucho? Khalid Aucho kwanza, ngoja nimwage sifa za Khalid Aucho.
Ewa.
Kama kuna midfield nchi hii amewahi kucheza kwenye namba 8 mgeni, namba 6 mgeni, kumzidi Khalid Aucho ajitokeze hapo tumsikie mtu anasema tumpe zawadi.
Tumpe zawadi.
Khalid Aucho ni mchezaji kwanza, pasi accuracy zake ni hatari.
Ndio.
Lakini kwenye kuituliza timu, yani timu hata kama watu wengine watakuwa na papara papara, yeye timu anaituliza. Na usiombe akawa na Babu Kaju. Wewe Babu Kaju ana hatari. Wewe umeona mpasi wa Babu Kaju kwenda kwa Mzize leo ule?
Si mchezo.
Umeona utulivu wa Mzize ule kwenye kusambaza sambaza zile migoli.
Kiungo fundi Bamia. Nimeona ndugu yangu.
Ndugu yangu, waambieni madunduka. Wanajitekenya, wanajitekenya, alafu wanacheka wenyewe.
Anacheka wenyewe.
Unajua kwenye kujitekenya wanacheka wenyewe, wanajitekenyaje?
Alafu anacheka mwenyewe.
Yaani wanaenda wanaonga marefa, wanawapendelea, na wenyewe wakikaa kwenye TV wanaangalia mpira kabisa, wanaona kabisa yani wanapendelewa, wanajiona kabisa wanapendelewa. Alafu wakimaliza pale ndio kaa kwenye kioo, pointi 3 muhimu, tushapata ubaya ubwege. Endeleeni kujitekenya.
Bwege.
Utafika mwisho.
Hakuna mtu ambaye tumemtuma sisi aje achukue hiyo alama moja. Alama moja tutaichukua wenyewe kwao.
Kila sisi tushawaambia kaeni hapo juu.
Yaani wenye.
Nyinyi mnaongoza ligi. Ongozeni. Kuweni na amani tu.
Niongezeni.
Si bado wabo.
Si bado wabovu sana.
Ba, yani
Muendeleeni kuchambua yani kwamba sisi hatujui kabisa.
na wale wachambuzi nyakala sijui mashine, sio kocha, sijui sione anachocheza.
Andikeni. Afike Krismasi mwaka mpya afike.
Hans Rafael huyo.
Kalia Dodoma. Kalia Dodoma.
Namtaja.
Tena tumtaje tena.
Hans Rafael.
Hans Rafael.
Andika tena, si alikuwa haoni Ramovic anachofundisha.
Kawakosea nini?
Yes, Hans Rafael, wewe rudi nenda kaandika andiko lingine.
Krismasi.
Oruma Christmas yafiki. Kumbe yeye ndo hana hela za Christmas za kufika.
Oluma naye alisema kumbe Ramovic anakula Krismasi leo yupo.
Kalia Dodoma. Krismasi kalia Dodoma.
Masiala hayo.
Kalia Dodoma Krismasi.
Yalani.
Sasa si wanajitekenya? Kuna mechi inaitwa dabi ya Kariakoo ambayo mara zote kuna mtu huwa anapigwa kila siku kama mwembe wa uani.
Hewa. Dunduka.
Unaangua tu.
Dunduka.
Alama zetu bwana. Hapo mtoto mmoja kweli sio mtoto, mimi nimeamini.
Shetani,
Anamtaka.
Anamtaka.
Mungu,
Anamtaka.
Anamtaka.
gari,
Anamtaka.
Anamtaka.
treni,
Anamtaka.
Anamtaka.
watoto wenzie kumtumbukiza kwa shimo la choo,
Anamtaka.
Anamtaka.
majirani,
Jambazi.
Anamtaka.
wachawi,
Anamtaka.
Anamtaka.
mafuriko,
Mafuriko.
Anamtaka.
Tetemeko. Sasa ile pointi moja ile kila mtu anaitaka, lakini sisi ndio tutakaoita kuibeba.
linamtaka
Tutaibeba tu. Shekhe, tupe shairi hii.
Wananchi, limepigwa mpira funga mwaka, wananchi happy New Year.
Hey.
Fountain Gate kachapika goli 5 kakaria. Yanga Afrika raha zimetuzidia. Kumbe hii ndiyo Yanga ya gusa nchia.
Twende kwao.
Gusa nchia, pira la Kijerumani.
Twende kwao. Jerumani. Naam.
Usiombe ukutane nayo utagalaga.
Galani.
Utakandwa mengi mabao, si hatuna majirani.
Naam.
Ikisema Yanga ya Ramovic tunasema Yanga ya Ramovic tunasema
Mitano tena. Mitano tena.
Bwana Pila leo ilikuwa inaitwaje lile? Mmemsumbua sana Mtenje au kauli imemponza?
Hafu ule Mtenje, redio iko
Tenje.
Kauli kamdomo.
wapi ile?
Wapi?
Redio iko wapi?
Ipo haipo.
Sekeli iko wapi?
Sekeli iko kule. Kamdomo, kamdomo.
Kuna ile tunataka tusikie kidogo Mtenje alikuwa anasemaje?
Anakwambia Fountain Gate ndio timu yenye pesa.
Hajawahi kufungwa.
Fountain Gate, ukiona Fountain Gate ndio mna Mtenje. Tangu niwe sijui Dodoma sijawahi kufungwa kuanzia goli 2 na Yanga.
Yanga tangu
Rupuka maneno.
Nipeni ile clip jamani, tumsikie.
Kipindi cha kwanza kakandwa goli ngapi? Kabana.
Na yeye akiwemo.
Kakandwa goli.
Naombeni clip, naombeni clip ya Mtenje. Tusikilize, hatukusikia vizuri.
Speed
Inawezekana hapa tukasikia sasa.
fire.
Tuwekeni ile clip ya haraka haraka ya Mtenje. Anasemaje?
Speed tutaipata sasa.
Alafu kuna mtoto mmoja hivi nasikia viongozi wake wanamsema kweli. Eti kwa nini role model wake Max Nzengeli?
Yule wa Simba. Yule wa Simba yule Chasambi.
Hii ya kamdomo.
Subiri.
Kesho sio kibarua. Kesho mimi naweza nikasema tunafanya tu mazoezi hapo tunaondoka. Si kesho tunashinda mechi.
Hilo.
Bado naweza.
Lakini
Na, sana. Niko hapa ndio maana naheshimu mpira.
Mbuli anaweza kweli?
Ndio maana nimefika hapa kwamba na respect ya mpira. Ila kikubwa kwamba tunaheshimu Yanga, ni timu kubwa, timu bora, timu nzuri na wachezaji wazuri, sio? Fountain Gate timu bora, ina pesa, ina kila kitu.
Ai. Ai.
Alafu ina Mtenje ndani yake. Kwa mechi.
Aya.
Kamdomo.
Kamdomo.
Ah. Tatizo mdomo.
Na kacheza. Bwana Mtenje kacheza.
Kacheza kipindi cha kwanza tatu.
Kapigwa tatu yeye.
Kocha kaambia mtulia mwanangu, siku ndo na kigundu chako.
Kwa Mtenje ndo kawaponza hivi. Kocha mfukuze yule.
Ah,
Ataiponza sana Fountain Gate.
Kamdomo.
Kamdomo. Jamani asanteni. Haya kachambueni sasa mpira la Ujerumani.
Wewe.
Haya kachambueni sasa. Kachambueni. Mwalimu sio mwalimu.
Wanasema TP Mazembe imechoka bwana hii.
Amechoka, walete timu yao.
Kwa hiyo timu yao.
Walete timu yao.
Ah bwana.
Alafu bodi ya ligi masuala ya kusogeza ligi mpaka mwezi wa tatu hii sio
Sana Simba sasa.
Ligi irudi.
Kolo si mai wetu. Yaani Kolo hata aje sana na usiku anapiga.
Kitu. Wewe kwambie kitu.
Jamani mimi nakasirika.
Wewe kwambie kitu. Unajua kwanza wanaposogeza ligi mbele wanazingua.
Nakasirika mimi.
Kwa sababu mwezi wa tatu kuna mashindano mengi. Kuna chani hapo. Kuna FIFA.
Kweli sisi mpaka mwezi wa tatu
Hapo
Sikiliza, kuna kitu kimoja Sostenes. Hii siku zilizobaki ni nyingi sana kusubiria ligi.
Kweli
bro, nchi hii inahitaji mpira wa Yanga. Mama Samia Suluhu Hassan anahitaji mpira wa Yanga.
Tutakonda sisi chezi.
Mawaziri, viumbe vyote vilivyokuwa katika ardhi ya Tanzania vinahitaji mpira wa Yanga viweze kuishi.
Godi sawa, anasema imeshinda ila robo finali ipo.
Bana.
Sasa tuelewane.
Mmeshinda sawa, robo finali ipo.
Tuelewane.
Ndio.
Sisi hatuna haraka. Na tuliwaambia kwamba kadiri michezo inavyochezwa, ndio watu wote ambavyo wataona Yanga anafuzu kwa staili gani. Nilikwambia wakati tunaenda Kongo, sio lazima tupate tatu Kongo. Moja inatutosha, moja imetutosha. Tumekuja hapa, tumekwambia hapa atakufa, kashakufa. Kesho Mwarabu anacheza na Al Hilal. Matokeo yake mazuri sare. Kumnyuka Al Hilal hawezi. Al Hilal kesho ndio siku yake anafuzu. Nisikilize. Kesho Jumapili Al Hilal anafuzu rasmi. Tutabakia sisi na yule Mwarabu. Siku ya Mwarabu ambayo unajua sisi tunayofuzu ni siku ya Yanga anacheza na Mwarabu Benjamin Mkapa. Hiyo ni mechi yetu ya kimaamuzi.
Na anakufa hapa.
Anakufaje? Anafungwaje? Tueni kwenye hiyo wiki ya gusa achia twende. Hiyo gusa achia ndio inatupeleka robo finali.
Bado unatangaza kihama mapema hivi.
Hiyo gusa achia ndio inatokea kombe la Afrika hiyo. Hiyo gusa achia hiyo inatuletea kombe la kombe hapa. Tunacheza finali tena sisi. Hiyo amuamini tunachosema.
Wakawaambia wachambuzi wao, German machine imetiki.
Bado hawaamini kama Yanga imerudi.
Nani amini?
Nani bwana?
Tafute. Nani amini? Yanga moto sema. Yanga moto sema. Yanga moto sema. Nani amini? Nani amini?
Ndio kitu. Hao ndo
Madunduka wazungumzia. Bwana mpira gani bwana? Leo siku ya sherehe ya wananchi, madunduko wakae pembeni, tumefurahi tumeshinda. Basi jambo limeisha.
Mechi nyingine lini?
Tutaenda Mauritania nadhani.
Basi inatosha.